Cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9, lakini nitasoma zaidi 9. Apocalypse chapitre 5 le verset 8. Ufunuo 5. Tutasimama kwa kuheshimu neno la Bwana. Tusome wote pamoja kwa utukufu wa Yesu. 1, 2, 3, tusome kwa damu ya Yesu. Hata tusome wote pamoja jamani. Kiswahili tunajua wote. Ulikimbia shule. Aha. 1, 2, 3, 8, twende.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Mstari wa 9 tusome tena hapo.
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Sema sasa mwenyewe, nami naimba mwimbo mpya nasema.
Nami naimba wimbo mpya nasema.
Kwa hiyo hapo unaanza kuona kwamba ule mstari si wa ni nao sasa hivi. Amen. Kwa hiyo ule mstari uwe ni wa kwako sasa. Kwa hiyo unausoma kama wewe. Fikiria sasa kwamba wewe ndiyo hiyo inayofanyika hapa. Amen. Ehe.
Nami naimba wimbo mpya nikisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu ya watu, kila kabila na lugha.
Sasa sikiliza, sema mimi nimenunuliwa, mtu wa kila kabila. Kabila lako kabila gani?
Mkaguru.
Sasa sema mwenyewe, nimenunuliwa kutoka kwenye kabila langu. Nimenunuliwa kutoka kwenye lugha yangu. Nimenunuliwa kutoka katika jamaa yangu.
Nimenunuliwa kutoka katika jamaa.
Nimenunuliwa kutoka katika taifa langu.
Nimenunuliwa kutoka katika taifa.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Unaweza ukaketi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili leo ni kama wiki ya 3 ya 4 nikifundisha hali ya kutoka. Kutoka. Nikasema kutoka maana yake kufunguliwa, maana yake kukombolewa, kutoka, kutolewa. Nikasema ukombozi wa kweli, narudi nyuma kidogo kwa ajili ya wale ambao waliokuwa hawapo. Nilisema kabla haujaanza kukomboa kitu kingine, Mungu anatufundisha kwamba ukombozi kwanza unaanza katika kabila la mtu. Kwa Biblia inasema ulichinjwa, ukakomboa, ukamnunulia Bwana. Kununua manake kukomboa, kuchukua, kutolewa mahali na kuweka mahali pengine. Watu wa kila kabila. Amen. Watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa na watu wa kila taifa. Maana yake chanzo cha ukombozi kwanza ni mtu kufunguliwa kutoka katika kabila lake. Hiyo ni jambo la kwanza. Na tukaliona hiyo jambo na tukaomba sana. Mungu ni mwaminifu. Mtu mmoja sema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Nikasema miungu ya kabila la mtu inamsumbua kama mtu hajatoka. Na namna gani ya kutoka? Nikasema ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukamini moyoni mwako ya kwamba Mungu Baba alimfufua katikati ya waliokufa, basi utakuwa umeokoka. Na wanayokoka au waliokoka kufuatana na Yohana 1:11-12, Biblia inasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, ila kwa wote waliompokea nani? Neno. Waliompokea nani? Kristo. Waliompokea nani? Yesu. Katika mioyo yao amewapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Ni hawa wasiozaliwa kwa mapenzi ya damu na nyama. Wakisema mapenzi ya damu na nyama, tayari tunaona katika familia ya mtu, Maana yake Mungu kuzaliwa mara ya pili ni hali ya kuondolewa chini ya utawala wa damu ya mama yako na damu ya baba yako. Unapozaliwa mara ya pili, utawala wa damu unapotea, Mungu anaanza kukumiliki. Ndio maana anasema si wale waliozaliwa kwa mapenzi ya damu na nyama, kwa sababu kila mwanadamu yoyote aliyekaa hapa amezaliwa kwa mapenzi haya ya mwili na damu yote aliyokaa hapa. Lakini kuokoka, kuzaliwa mara ya pili, hakuna haja ya damu ya nyama. Sio tena hali ya mama na baba, hapana. Hiyo inakuwa ni hali ya Mungu peke yake. Kwa hiyo unapookoka, miungu ya kabila lenu, roho za kabila lenu zinapoteza na uwezo juu ya roho yako. Na tabiri asubuhi ya leo katika jina la Yesu, hautatoka na uzito wowote juu ya maisha yako katika damu ya Yesu. Sema amen. Sema power. Kwa hiyo maana yake utaona si waliozaliwa kwa mapenzi ya damu na nyama. Jambo la pili, hauwezi ukashinda vita vya mtaa, vita vya nchi, vita vya jamii yako kama haujashinda miungu ya kabila lako. Kwa sababu Yesu anasema adui wa mtu si wa nje ya nyumba yake, adui wa mtu yupo ndani ya nyumba yake. Na unaweza kusema nyumba, tayari nilisema tunaona ukoo, kabila lako. Kwa hiyo adui yako wewe usimtafute kwanza mbali, mtafute kwanza ndani ya nyumba yako, katika kabila lako. Ndio maana Kristo anasema amekomboa watu wa kila kabila, kwa sababu anajua adui wa kila mwanadamu yupo ndani ya kabila lake. Kabla mchawi yoyote wa nje na kabila lako hajakuloga, uwe na uhakika kwamba ndani ya kabila lako kuna mtu tayari ameshakuwahi kukuloga. Kama uchawi wa ndani hauwezi ukakupiga, maana yake hata uchawi wa nje hauwezi ukakupiga. Kwa sababu Yuda amuzi Yesu, Mafarisayo hawezi kumshika Yesu kama wa ndani hajamuuza. Kwa hiyo inahitaji wa ndani amuuze, ndipo Yesu anashikwa, anakamatwa. Mwalimu Magoti, umeelewa hiyo? Maana yake kama umeshinda uchawi wa kabila, mazingira yatakusumbua. Ukishinda uchawi wa kabila, hata uchawi wa nchi ya Tanzania hautakusumbua. Yaani hata kabila zote za dunia za Tanzania, sasa hivi nimesikia ziko 127 mpaka nikasema bado ningali niendelee kuongeza. Yaani kabila zote za Tanzania zote na 120, 127. Kwa hiyo hizi kabila zote za Tanzania zinazofanya kabisa Tanzania kuitwa hivyo, zikikusanyika na kila mmoja na uchawi wake, wakasema tunahitaji kumloga Matthew. Wakitamani kukuloga haitafanikiwa kama tayari wewe umeshashinda miungu ya kabila lako. Basi kama uchawi wa jirani yako utakupiga, manake ndani ya familia yako bado haujashinda. Usije ukapambana na walioko pembeni yako. Kumbuka ya kwamba wale wamepata nafasi kwa sababu walio wako bado wamekushikilia. Kwa hiyo kama walio wako hawana uwezo wa kushikilia, wa nje hawatakushikilia. Ndio Yesu akasema adui wa mtu hayupo nje ya nyumba yake, yupo ndani ya nyumba yake. Na hiyo nyumba Yesu anayotaja si tu mume wako, si tu watoto wako, anaeleza nyumba ambaye ni kabila lako. Kama ndani ya kabila lenu watu hawaolewaki, hata kama utaolewa baada ya miaka 10 ndoa itavunjika, kwa sababu ni roho iliyopo kwenye kabila. Lakini kuna uwezo kukatokea jirani akafika akamshawishi mume wako na mume wako akakuacha. Si jirani yako aliyokushinda, aliyokushinda ni kabila, aliyoshinda ni kabila lako, ni miungu ya kabila lako ndio imekushinda. Huyu jirani amekuwa tu ni chombo tu. Kwa hiyo ndo hapo uwe makini ya kwamba hauna haja kuwakasirikia majirani yako.
Mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Nafanyaje? Nini nitende kwa ajili ya kushinda? Nini nitende? Nimekupa mbinu mbili. Moja, unahitaji kuzaliwa mara ya pili. Kuokoka, wokovu ni jambo la maana. Yesu anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Tamaa ya mwili ndio hiyo, uchawi. Si ndio hivyo? Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 19. Galatia 5 16 19. Angalia, anasema tabia ya mwili ndio hiyo. Moja, uchawi. Kama nimezaliwa kwa mwili, nihakikishe ya kwamba katika mwili nilipozaliwa wachawi wapo. Oh. Mbili, ibada ya sanamu. Tatu, ulevi. Nne, uzinzi. Hapo tumeelewana vizuri? Hivi vitu tunavipata wapi? Tunavipata katika familia tuliotoka kwa njia ya mwili. Basi Yesu anachotaka ili kuondokana na haya mambo ya mwili, inuka, achana na hiyo, mkubali yeye. Ukishakubali unakuwa juu, mwili unakuwa juu. Ndio maana ukiona wokovu unapigwa vita kwenye ukoo zenu, ukoo zetu, ukoo zote za dunia, ni kwa sababu hiyo, chini ya laana ya tabia ya mwili, kwa sababu watu wa kabila lako ni watu wa tabia ya mwili. Tumeelewana hapo vizuri? Kuna mtu mmoja ameelewa? Shangilia kwa ajili ya Yesu. Basi jambo la pili anasema akawakomboa watu wa kila lugha. Kwa haraka tena narudia kabla sijaendelea, narudia tena kidogo. Nakumbuka nikirudia sirudie maneno yale yale, ni maneno mapya, ila najitahidi kuyaweka kama nilivyosema, lakini naona muda mwingine anashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Ila acha nirudie. Nilisema lugha ni neno la Kiarabu, ni utaratibu wa kuwasiliana kati ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kati ya viumbe vilivyo hai. Nilisema kwamba mpaka leo kile kitu kipo. Kuna mbwa wanawafundisha kuwinda. Sio tu mbwa, kuna paka panya wanawafundisha namna ya kutegua mitego, mabomu. Siku moja nilikuwa nikiangalia hicho, nilishangaa sana, wamemupa panya medali. Ndio, hapa hapa Tanzania kuna panya moja alikufa. Kwa hiyo walimpa medali. Kwa nini? Wanasema alitegua bomu nyingi. Sijui nchi gani, sijajua. Watu wanayosikiliza basi wataelewa kwamba ni nchi gani. Kwa hiyo walichukua ule panya, ana uwezo wa kutegua mabomu yale ya chini. Ni panya. Umeelewa? Kwa hiyo manake panya na mwanadamu wanaongea, isipokuwa panya hana lugha, hajibu, ila anakiri, anasikia, anategua mabomu. Ndege mtu anachukua, anamwambia na kutuma, nenda kule ukaache barua. Ukimwachia njiwa, jua anaanza safari, anaenda anafika kwa Pastor Esther, anatua barua, na Pastor Esther anamshika, anatoa karatasi, anasoma, anaandika na yeye, anamwekea kwenye mbao lake, anamrudisha. Ndivyo ilivyokuwa zamani. Umeelewa hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ambie jirani yako, amka amka. Angalia, kama watu wa kawaida wanatumia hivyo, maana katika ulimwengu wa roho wanyama wanasikia, wanyama wanaongea, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anajua mbwa wangu wachawi wamefika ndani ya nyumba, wepo ndani ya pango. Umejuaje? Hiyo ni lugha yake, amekupa taarifa. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini Mungu anasema amekomboa watu wa kila kabila, kila lugha. Nimesema lugha ni utaratibu wa kuwasiliana. Jambo la pili nikasema kila lugha limetoka mbinguni, na nilieleza maana yayo. Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa 4, Mungu aliamua kuchafua lugha ya watu wa Babeli, na hapo pakaitwa Babeli. Lugha zote zinatoka mbinguni.
Nikasema lakini Mungu akaamua kubakisha lugha asili ambaye lile lugha alikuwa anaongea Mungu na Adamu mpaka na vizazi vyake vyote. Ile lugha inaitwaje? Kiebrania. Na tukajifunza na tukaona ya kwamba lugha hii ikawa ni lugha ya Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya kila kabila, ndani ya kila lugha kuna Mungu wa lile kabila au wa ile lugha anayolimiliki. Kabila zinaweza zikawa 7 ila wanaongeaka lugha moja. Si ndio hivyo? Yaani kabila zinaweza zikawa 12. Ziko tofauti tofauti ila wana lugha moja. Maana yake zinaweza zikawa 50 wanaongea lugha moja. Ndani ya hiyo lugha wanayoongea kuna roho inayomiliki hiyo lugha. Ndio maana nikaleta na mfano wa kibiblia kutokana na kitabu kile cha Kutoka 3:5, 5:3, nikaeleza Mungu wa Waebrania naye amenituma ili niwatoe wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni katika Kutoka 5 mstari wa 3. Tumeshaiona hiyo. Na Kutoka 3 mstari wa 6 anasema Mungu wa Waebrania amenituma. Ndani ya kila lugha kuna utisho. Ambia jirani yako, ndani ya kila lugha kuna utisho. Hapa ninaongelea tena lugha. Lugha. Kila lugha tunayoongea hapa lina nguvu. Hata Kiswahili ninayoongea hapa, ndani yayo kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya hii Kiswahili ninayoongea hapa kuna nguvu. Kila lugha ina tabia yayo. Watu wa kila lugha fulani, utaelewa. Nilete mfano tu kidogo kwa Tanzania. Nikisema Matthew, acha Uswahili bwana. Nimesema nini? Kuna kabila la Kiswahili Tanzania? Eh? Kabila gani la Kiswahili? Wanaitwa kwamba hawa ni Waswahili Tanzania. Lipo? Hakuna. Lakini kwa nini nimwambie Matthew acha Uswahili?
Kiswahili ni lahaja ya lugha.
Ni?
Lahaja ya lugha.
Kwa hiyo kwa nini sasa nimwambie acha Uswahili wako?
Acha.
Maana yake Waswahili wana tabia ya kuchelewa chelewa, kuongea ongea sana. Unaona mtu anakuambia acha Uswahili bwana. Oh. Acha Uswahili. Kumbe Uswahili ndani ya lugha ya Kiswahili kuna tabia inayounganisha mtu. Nimechukua hapa tu Tanzania kwa ajili ya sisi kuelewana vizuri. Kafanya yani Mswahili kabisa yule. Na ukimsema mtu ni Mswahili hapa atakasirika, anachukia. Kanisema Mswahili mbele za watu, sijui nini, mimi sije tena pale kanisani, sitakuja tena. Kanisema Mswahili mimi Mswahili, maana yake amenizarauje. Lakini Kiswahili wewe unaongea. Kwa nini wamesema Mswahili? Kwa sababu kuna tabia fulani inayoambatana na Kiswahili. Sasa kama unaongea Kikongo, Kipare, Kichaga, kuna tabia ya Kichaga inaambatana na hiyo lugha yako, ambaye kuna miungu fulani huwa imeambatana na zile. Ndio maana mtu anasema usitende kama Mswahili bwana. Hii saa 4 kama wazungu. Umesikiliza? Kwa nini kama Mswahili kuna kufanyaje? Wote hapo tunasema kama mzungu. Maana yake mzungu anawahi. Kwa unaposema mtu ni Mswahili anachukia, ingawa ni lugha anayoongea inaongeleka Tanzania nzima. Na sasa mtu akisema Waswahili, maana yake popote unaweza ukalitumia, uwe Mbeya utalitumia, uwe Mwanza utatumia, uwe Kagera utatumia, uwe sijui Lindi, Mtwara kule utatumia. Kwa nini? Kwa sababu wote wanayoongea hii lugha kama wako makini, miungu inayomiliki katika lugha inaweza ikabadilisha tabia yao. Ninakwambia tabia ya lugha yako na miungu inayomiliki katika lugha yako haitakumiliki kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kila lugha, Sasa nitakupa mfano na utaona. Tusome kitabu cha Yohana. Kitabu cha Prophet Yohana huyu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 hadi 11. Jonas chapitre 1er verset 8 à 11. Yohana 1, Injili kitabu cha nabii Yohana. Msomaji wetu atusomee hapo. Angalia.
Soma.
Yohana kuanzia 1 mstari wa 8.
Ehe.
Huyo hakuwa ile nuru.
Oh. Samani. Yona.
Ni Yona.
Yona samani. Samani jamani eh. Yona. Ila wa Kifaransa tayari ameelewa, nilikuwa nimeshasema na Kiingereza. Ni Yona. Jonas ni Yona.
Yona 1 mstari wa
Wa 8. Angalieni, nataka muelewe nguvu kwa nini Biblia, yani Mungu hawezi akasema tu kawaida kwamba nakomboa watu wa kila lugha. Hapana, kuna kitu Mungu anachokitafuta ndani ya lugha. Tuendelee, twende mama.
Yona 1 kuanzia mstari wa 8.
Aha.
Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani?
Aha. Mhm. Aha. Kazi yako ni kazi gani?
Nawe umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Nawe umtu wa kabila gani?
Na wewe ni mtu wa kabila gani? Sikilizeni vizuri.
Akawaambia, mimi ni Mwebrania,
Akawaambia, mimi ni Mwebrania. Nauliza swali, kuna kabila ya Kiebrania? Hakuna kabila ya Kiebrania katika watoto wote wa Yakobo 12. Hakuna mtoto anaitwa Mwebrania, si ndio hivyo? Kwa sababu wote. Lakini sikiliza, Yona ametoka kwenye kizazi cha Gadi. Kuliko aseme kabila lake, anataja yeye lugha yake. Anasema mimi ni Mwebrania. Kama unaweza kusema mimi ni Mswahili, mimi ni Mwebrania. Hajataja kabila lake, hajataja tu nchi yake. Alijua ya kwamba lugha nitakayotaja, ndani ya hiyo lugha kuna sifa. Lugha hiyo imebeba sifa. Mtu mmoja anasema amen. Lugha imebeba nini? Sifa. Ndani ya hiyo lugha imebeba sifa. Anasema mimi ni Mwebrania. Tuendelee.
nami namcha Bwana Mungu wa mbinguni
Kwa hiyo Mwebrania anamcha nani? Bwana Mungu wa
aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo wale watu wakaogopa mno,
Kwa nini watu wakaogopa? Tuendelee mama.
wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Unaweza ukaikama. Biblia inasema wakaogopa. Yona hajatambulisha kabila lake. Yona anatambulisha lugha yake. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Manake lugha yako ukiongea ndani ya lugha kuna utambulisho. Katika ulimwengu wa roho, kama utaongea, miungu ya lugha yako ipo, kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu wa lugha ya Waebrania, na yule Mungu kazi yake ilikuwa ni kutembea na watu wake. Kwa hiyo Yona hajasema mimi ni Mwisraeli, hajasema kwamba mimi nimetoka kwenye kabila fulani, anasema mimi ni Mwebrania. Kama vile Mungu alivyomwambia Farao, ambia Farao ya kwamba aache Waebrania. Mungu wa Waebrania amejitokeza, lugha wanayoongea ameniambia acha wale watu. Maana Waebrania na Wamisri walikuwa na lugha mbili tofauti. Mungu kuliko ajitambulishe katika hali, anasema Mungu wa Waebrania. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu katika Misri wote walikuwa pamoja. Wote walikuwa pamoja. Yawezekana kulikuwa na lugha walikuwa wanaongea. Mungu alitaka kuambia Farao, mimi sio Mungu wa Misri, mimi ni Mungu wa hawa watu. Mimi sio Mungu wa lugha hiyo la Kiingereza, mimi ni Mungu wa Waebrania. Mimi sio mtu wa hiyo. Maana yake ndani ya lugha ya Waebrania kulikuwa na nguvu. Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana Biblia inasema amekomboa watu wa kila lugha, kwa sababu Mungu alikuwa anahitaji mpaka lugha yetu sisi wote iwe na nguvu. Ile siku moja ukiomba kwa Kipare akusikie, ukiomba kwa Kigogo naye akusikilize. Kwa sababu zamani Wagogo wakiomba Yesu hawasikilizi, zamani Wahe wakiomba Yesu hawasikilizi, Mungu mbinguni hawasikilizi, kwa sababu Alikuwa na lugha yake special. Ndio maana anasema nimekomboa sasa lugha zote, kusudi wakiomba mimi nitawasikia, wakiomba mimi nitawaelewa. Mimi sio tena Mungu wa kabila tu, sio tena Mungu wa lugha ya Kiebrania tu, nimekuwa Mungu wa kila lugha. Nimekuwa Mungu wa kila lugha. Anitaye tu kwa lugha yake nami nitamsikia. Na asubuhi ya leo uwe na uhakika maombi yako Bwana atayasikia, haijalishi lugha yako. Manake Mungu hajapata kazi ya bure kumtuma Kristo duniani kuja kukomboa watu wa kila lugha, kwa sababu alijua lugha za wanadamu limeshikiliwa na shetani. Umenielewa paka hapo? Manake Mungu alijua kwa sasa lugha ya wanadamu shetani amefanyaje? Amezishikilia. Shetani amefanyaje? Amezimiliki. Mungu alijua, na ndio maana
Ruhusu ya kwamba akomboe. Kristo akasema amekuja kukomboa watu wa kila lugha, watu wa kila lugha, lugha yako wewe. Kuna mtu mmoja amenyelewa sasa? Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo Mungu amekomboa kabila lako, basi amekomboa na lugha yako pia. Kwa sababu ndani ya lugha yako kuna tabia. Ndani ya lugha yako kuna tabia. Kuna vitu vingine mnaendana. Sikiliza, ukishasema watu wa kabila fulani wana mambo yao wanavyoendana, wanaendana wenyewe. Wana mfumo wao wa chakula. Ukienda Kagera wanapenda kula sana ndizi. Ukienda Mbeya wanapenda sana kula wali sijui na ugali sana. Ukienda hapa Wapogoro ndo kabisa wanapenda kula kabisa ubwabwa kweli kweli, mpaka na mikono wanafanya hivi. Nikaambia jamani, yani ubwabwa mpaka mnafanya hivi jamani, kama ugali. Mashukuru mageni haya. Ukienda Mwanza ndo kabisa wanapenda ugali na unga wa mogo ndani. Umeelewa mpaka hapo? Kumbe kila kabila hivi, mumenyelewa kidogo ninachosema? Kwa hiyo Wapare wakikutana kama Wapare, Makande, watu wa Makande. Siku moja nikaona wanasema, nikamwambia jamani, mimi vitu sivielewi. Oh, nimeweka maziwa, nimeweka sijui nini, nikajaribu nikasema, jamani, nisije nikafa tu mapema. Mwanangu, mame, mke wangu wewe, sikiliza nikwambie, nikichukua vijiko viwili tu, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sielewi. Kwa sababu naona marage mle ndani, sijui naona na nini, mahindi sijui nini. Ni kila meme kwenye akili yangu naona kama tumbo linazidi kujaa, tumbo linazidi kuongezeka. Yaani sasa kwa nini nile kitu ambacho mwenyewe ninawaza kama nitakuwa na kitambi baadaye? Ndio na taratibu. Umeona nilichokueleza? Mungu anaposema amekomboa watu wa kila kabila, amekomboa kila kitu. Mtu mmoja anasema amen. Na watu wa kila lugha, kwa sababu watu wale wa lugha wakikusanyika pamoja, wana namna yao ya kuishi, wana namna yao ya kula, wana namna yao ya maisha kadri ambavyo walivyokuwa nayo. Sasa Mungu anachotaka ni kwamba maisha yale yanayomilikiwa na maroho mengine, wewe yasikumiliki, uwe juu. Haleluya, uwe juu. Mtu mmoja anasema amen. Uwe juu, haleluya. Kuna kabila zingine Tanzania hapa, najua ni kusini, wao wanakula sana panya. Kwa hiyo ukioa kusini wakikuwekea panya eti nina kinyaa, utakula tu baba kwa jina la Yesu. Mimi hata mchuzi sijui utaweka mdomoni. Yaani unapiga tu hivi, unabaki nao mdomoni tu. Maana yake ni nini? Kila kabila liko hivyo. Lakini Mungu anapokukomboa mahali ambapo palikuwa hapana mboga iliyo sahihi, Mungu anapokukomboa siku moja unasikia unawaambia kwa jina la Yesu leo tunakula ng'ombe mzima. Tawapa. Kwa jina la Yesu leo nitafanya hiki kwa ajili yenu pia. Mungu akuheshimishe pia. Nasema Mungu akuheshimishe katika jina la Yesu. Tabia inakuja kwa kabila, lugha ya mtu. Lugha ya mtu kabisa inafanya, inaleta utambulisho. Na Mungu pia akajua nahitaji kukomboa lugha ya wanadamu kusudi lugha yao ni imiliki ili nitawale. Angalia, Wote unapokuja mahali, jambo la kwanza unalazimisha watu waongee lugha yao. Wanaleta utamaduni wao. Wazee wetu zamani walikuwa hawana nguo. Wazungu ndio wamewafundisha chomekea, nyoa, ongea. Good morning, good morning. So good morning, eh? Sema hivi. Wanaleta lugha, wakaleta utamaduni. Kama leo watu wanavaa miwani, kama watu wanachomekea, wanavaa vizuri, unaona watu wanapendeza, si kwamba ni vitu, sio utamaduni wetu huo, ni utamaduni wa kizungu. Walipokuja na lugha yao, lugha yao kwa sababu ni nzuri, wanasema inaendana pia na mavazi. Ndio maana ukienda mahali ukivaa kamiwani, hata kama hujui Kiingereza, watu wote wakikuona watafikiri unajua Kiingereza. Wanajua wewe ni msomi. Kwa nini? Wanafikiri ya kwamba wanayovaa mawani wana kitu gani? Hiyo ni tamaduni. Ninaleta vitu vya kawaida ya kwamba lugha ina nguvu. Lugha ina nguvu, inabadilisha mwondoko wa mtu. Ukimwona kijana ule anasikilizaka muziki wa rap, yeah, yeah, kapata. Te, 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 kapata. Hata ukimwona naye njiani, suruali itakuwa hapa, naye anatembea kama vile lugha anavyoisikia. Yapasapata pa yapakoto yapatente. Yeah, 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 te, te. Unaona anatembea. Unaweza ukajiuliza, huyu mtoto amechanganyikiwa? Hajachanganyikiwa. Lugha anayoisikia lina tabia yayo. Ni watu wanavalia hapa, anatembea, amekatakata suruali yote imekatika katika, yani ndio anatembea. Mtu, yeah, yeah, yeah. Anaweza akawa amesoma, lakini unamuona kwanza mtu mwanaume mzima kapiga hereni ndefu huku, kapiga huku. Ukimuuliza kuna kitu alichopata. I'm from state man. Yes man. Yes. Sasa manake lugha aliyolisikia. Ukija hapa Tanzania unasikia wende kwende singeli kole wende wende wende. Hey! Unaona sasa, ukiona wasingele wao ni hatari sasa. Shati vimevua, suruali huko, wamama ndo wale isheke sheke sheke sheke. Mungu akasema hizi lugha zote zilikuwa zikiongea na shetani tu, zilikuwa zinamsifu shetani tu. Lugha pekee iliyokuwa inamsifu Mungu ni ya Kiebrania tu. Lakini Mungu akasema hapana, kuanzia leo. Ndio maana watu wanaimba singeli ya Yesu, ingawa wanasemaga singeli ya Yesu, mimi huwa siamini. Ili mpaka watu wanacheza eti hey, Bwana anafanya yeah. Hapa madhabahuni hapa Bwana anafanya, umeshika huku. Kwanza huna adabu. Anatenda. Yes, yeah, yes, yeah, Yesu ni Bwana. Yeah, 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 yeah. Unatuletea Jackson pili hapa. Kuna watu unajua ni nini? Lugha. Lugha ina nguvu, inabadilisha mtazamo wa mtu, inabadilisha tabia ya mtu, inabadilisha muonekano wa mtu. Ndio maana Mungu alikuwa na lugha yake na anapenda tuongee lugha yake pia. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Angalia sasa. Nilikwambia katika Nehemia 13 mstari wa 26 mpaka 29. Nilikwambia kwamba mtu yoyote aliyokuwa haongee lugha ya Kiebrania walikuwa wanamlani. Alikuwa analaniwa kwa sababu hizi lugha nyingine zilikuwa ni lugha za mapepo, mashetani ndio walikuwa wanamiliki lugha zote. Katika Nehemia 13 nilisema hapa ya kwamba wakati wa kale kabla Yesu hajaja duniani na kukomboa watu wa kila lugha, ukiongea Kichaga au Kiswahili ninavyoongea hivi, yani ukienda Israeli ni bora wakupige kwa mawe, ufanyeje? Ufe. Kwa sababu lugha yako wanaona ni lugha ya mashetani. Walikuwa na lugha yao ya Kiebrania. Sisi tunaitwa Mungu. Ukienda kule kwao, mpaka leo Waisraeli wapo, ukimwita Mungu, ukisema God hawakuelewi. Ukisema lugha yako yote, wao wanataka umuite tu Yahweh, Jehova. Hiyo ndio Kiebrania. Na ukiita Yahweh wanafurahi wao, kwa sababu Hapo ukitaja Yahweh, maana yake ndio Mungu wetu sisi. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tulilaaniwa pia kwa njia ya lugha tuliyokuwa tunaongea. Shetani alikuwa anatumiliki na anatutawala kwa njia ya lugha tuliyokuwa tunaongea. Mungu akasema nakomboa lugha zote ziwe ya kwangu, na nyang'anya shetani utawala wa kila lugha. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Sema amina. Sasa andika sasa. Baada ya ukombozi, sifa. Sifa veut dire l'importance. Yaani sifa ya ukombozi wa lugha ni kwamba Mungu anataka kuyasikiliza maombi ya watu wote. L'importance en est que Dieu a besoin d'écouter la prière de toutes les langues. Ndio sifa. Ndio maana Mungu alifanya hivyo. Nia yake ni kusikiliza lugha ya kila mmoja, kila mmoja kwa lugha yake akiomba. Mungu anamsikiliza. Kwa sababu zamani alikuwa hawasaidie, saidia na ndoa zetu. Mimi mwenyewe najua haka tunasema hapa, anasema baba ndani ya moyo, baba, baba naomba ndoa, baba saidia na ndoa yetu, haleluya, katika jina la Yesu, ukombozi wa ndoa na ikomboa ndoa. Hawezi akasema ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye maiki, anaficha, anaficha. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukisema ndoa yangu baba, nipe ndoa, kila mmoja anasema kweli dada jamani, kumbe anatafuta ndoa. Oh jamani, Mwenyezi Mungu amuone ampe. Lakini kwa nini unaibu? Kwa sababu unachokiongea watu wote wanafanyaje? Wanasikia. Hata mashetani yanafanyaje? Yanasikia. Hata mapepo ya kweli pia yanasikia, ila Mungu kasikia. Angalia sasa, ukiomba kwa lugha hii ya Kiswahili, Mungu wa mbinguni kasikia, mimi hapa nimesikia, Matthew kasikia. Kama umekuja na dada yako naye kasikia kwamba mdogo wangu anapambana na ndoa. Ukiwa na mama yako naye anajua mwanangu kabisa yuko kwenye hatua nzuri, haleluya, Mwenyezi Mungu mjalie, mjalie mwanangu baba. Mpaka mapepo na mizimu ya kweli pia inasikia. Ulichokiomba kinasikika na watu wote. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Sasa itakupa aibu wewe kuiongea. Sasa Mungu anatamani akupe lugha ambayo usione aibu katika kuongea kwako, ili hata kama ni kwa mic uombe, kwa sababu utanena kwa siri yako kati ya Mungu na wewe mwenyewe. Kwa lugha ile malaika asikii, mchawi wa kwenu asikii, hata mganga yote asikii. Lucifer kuzimu unampiga chenga, haelewi. Anaweza akatamani anasema kitu gani. Hawana vyombo vya kutafsiri navyo hiyo lugha ya Mungu. Na lugha hii ndio ninatamani mchana mwa leo kila mmoja wetu ajazwe na uwezo huu, akanene lugha hii, lugha hii kwa siri kati yeye na Mungu wake. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Leo kwa nini watu wanaibu kuomba? Akitaka kuomba anaangalia kwanza kushoto. Sasa, huyu atanisikia. Akiangalia kulia, huyu pia atanisikia. Anaenda hapa, huku pia watu, jamani. Ndio maana sasa unaona mtu anasema, Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Baba, babangu Mungu wangu, mguse aje sasa Baba, aje kutoka barua. Basi amesikia huyu. Hajasikia. Baba kwa jina la Yesu, Baba, Baba, Baba. Mungu anasema piga kelele. Napigaje kelele? Huyu atanisikia kwamba barua imeshakuja. Mungu wangu, sitaki asikie, sitaki asikie. Mungu akaona, alijua ya kwamba sisi wanadamu kutafika muda tutakuwa na aibu, ingawa lugha zetu Mungu amezikubali. Akasema sasa ukitaka kunena kwa siri, njoo kwa lugha yangu tunene. Njoo tuongee kwa siri. Hata kama mama yako yupo hatasikia, baba yako hatasikia. Na mchana wa leo Mungu anamjaza mtu mmoja na uwezo wa kunena kwa lugha mpya. Nasema utanena lugha mpya. Utanena lugha mpya. Wewe ni mtu wa tabia ya mbinguni, unahitaji kunena kwa lugha pia ya mbinguni. Haleluya. Unakumbuka kikwenu kidogo cha mbinguni, sio kikweni cha hapa hapa duniani kwanza. Unasema leo nakumbuka pia kabila letu, mali nilipotoka. Wanaanza kusikia lugha inabadilika kwenye mdomo wako. Hakuna mambo ya Kiingereza hapo, hakuna mambo ya Kiswahili wala hakuna mambo ya Kifaransa, ni lugha nyingine tofauti. Hata mchungaji ameweka sikio haelewi, mama haelewi. Mungu anatamani akupe kitu tofauti ili mtete naye. Mungu anataka muongee, Mungu anataka mzungumze. Yale yote uliokuwa naye na aibu, unashindwa kuomba. Sasa kama unakaa na watu, unapandisha spika mpaka kule juu, kwa sababu unajua ninachotaka kuomba hapa, watu Mungu wangu amenitukana. Kumbe nyimbo zimeshaisha. Kwa hiyo nyimbo ikiisha, sauti inafanyaje? Sauti inashuka. Si umeweka kwenye redio pale, hakuna wa kufanana na Yesu, na wa kufa hey, Baba Mungu hey. Nyimbo itaenda itaisha, kwa sababu ina dakika 7. Ikisha kisha ghafla na wewe unashusha kama mtu ambaye ulikuwa kwenye spidi karibu unakanyanga breki na wewe manake unashuka, unaanza kusubiria wimbo mwingine, unavyozidi kupanda na wewe unaanza kupanda, baba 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 baba. Nyimbo ipande haraka. Mungu anatamani usifanye hivyo tena. Yaani nyimbo inakukata, unahitaji kuomba, una nia ya kuomba, ila kuna aibu. Kuna aibu. Mapepo pia yanakuangalia, huyu anataka kuomba nini hapa? Hapa anataka kuomba kitu gani? Hapana, Mungu anatamani kuanzia leo usiombe katika ile lugha tena. Mungu anataka akupe lugha nyingine tofauti, lugha ambayo ukiwa na mchawi ndani ya nyumba yako, ukianza kuiongea mchawi anazunguka tu, anazunguka tu, anasikia kama unamwambia nenda ujigonge kwenye mlango ndio pana njia, akienda anajigonga kichwa. Unamuuliza umeamka? Nini, mbona kichwa? Nimejigonga. Umejigonga. Hiyo ndio alama ya kwanza Mungu akupe. Ukiwa na wachawi nyumbani kwako uanze kujigonga tu. Ukiona tu mtu ameamka, nini? Nimejigonga kichwa, elewa maombi haya. Umembadilishia mlango. Kwa sababu ni lugha ambayo hawaelewi. Siri kati ya mtoto na baba ni lugha ya siri. Biblia inasema ukinena kwa lugha hii iliyoletwa na Roho Mtakatifu, anasema mwanadamu hasikii wala malaika wasikii. Ni Mungu peke yake ndo anaweza akafanya ya kwamba lugha yako isikike. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Nitarudi hapo. Aina nyingine ya lugha ya Mungu inatokana na neno la Mungu unalojifunza. Kwa sababu kila mtoto anajifunza kama babake anavyoongea. Lugha ya kwanza mtoto analojifunza ni lugha ya wazazi wake. Kwa hiyo neno la Mungu ni lugha pia ya Mungu. Kuna matamshi ambayo unahitaji kuyapata. Jifunze kama Mungu anavyoongea. Palipo na ujasiri, ongea kwa ujasiri. Mtu mmoja anasema amen. Naona watu asubuhi ya leo watakapotoka hapa, si wao wanatembea, watakuwa ni miungu midogo ikinena na kuongea barabarani, sehemu yoyote. Utanena kwa lugha ambayo wanadamu hawatakusikia, na utanena kwa lugha ambayo wanadamu pia watakusikia. Kwa hiyo Mungu ana lugha ambayo kati ya wewe naye ni siri, na kuna lugha nyingine ambayo anataka pia wanadamu wasikie, kwa sababu ukitamani kuumba, hautaumba kitu ambacho hakisikia unachokiongea. Unahitaji kuumba kwa lugha ambayo watu wanaweza wakasikiliza. Kwa hiyo Mungu anataka kufundisha lugha yake pia. Kwa njia ya neno la Mungu tunajifunza pia lugha, uongeaji, matamshi ya Mungu. Tuone matamshi ya Kristo, ya Mungu, na we jioni ya mchana mwa leo ujifunze naye. Tusome wote katika kitabu cha Yoeli, nabii Yoeli 2 mstari wa 10 hadi 11. Joel 3 10 11. Yoeli samani, Yoeli 3 10 hadi 11. Kitabu cha nabii Yoeli. Unaona lugha, apprendre à parler comme Dieu. Yani kujifunza kuongea kama Mungu sasa. Si tena kwa siri, pas dans le secret. Si kwa siri tena, ila katika kawaida. Biblia inasemaje? Angalieni jamani. Mwalimu twende. Aha.
Yoeli 3.
Yaani Ukitoka hapa usiongee kama Mchaga, usiongee kama Mpogolo, ongee kama mtoto aliyozaliwa na Mungu, anajua lugha ya baba yake. Ongee kama baba yako anavyotaka ongee. Kuna watu wapo tayari kuongea mchana mwale. Elena, umenyelewa? Yes. Aha.
Yafueni majembe yenu
Angalia, anasema yafueni majembe yenu,
yawe panga,
fua jembe lako liwe panga
na miundu yenu iwe mikuki.
na miundu yenu iwe mikuki.
Aliye dhaifu na aseme,
Aliye dhaifu na aseme.
mimi ni hodari.
Angalia, aliye dhaifu, lugha ya babako, hataki kumsikia mtoto wake kipenzi kuwa kusema siwezi ni dhaifu. Kuna sehemu moja unaweza ukasema siwezi, ni mbele ya Mungu wako. Ndio. Ukiwa mbele ya Mungu mwambie mimi siwezi. Ukiwa mbele ya maadui yako usiseme siwezi. Narudia tena vizuri. Ukiwa mbele ya babako Mungu unaomba, mwambie baba siwezi. Lakini ukiwa mbele ya watesi wako hauhitaji kusema hauwezi, kwa sababu unaweza mbele ya maadui zako, mbele ya baba yako wewe ndo hauwezi. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Wewe una watoto, yule mtoto akiwa mbele yako atakwambia mama, mimi sina pesa. Utachukua 10,000 utampa. Atakapotoka atatoka na jamini, kwa sababu ana 10,000 katika mfuko wake. Mbele ya mama yake ndo atasema sina pesa, lakini kwa sababu alikuwa anatafuta 10,000 ili kwamba akaringe mbele ya marafiki zake kabisa, atasema ninayo pesa bwana, kitamoni yangu inajaa bwana, imevimba hapa, nina 10,000 yangu hapa, mambo yatakuwa swali, mtakunywa kunywa soda hapa muda sio mrefu, tulie tulie. Utaona kwamba atapata ile raha, lakini akimwona mama yake hawezi akamwambia mama tulie tulie hapo unywe soda, kwa sababu anajua huyu ndo kanipa hiyo pesa, siwezi nikajinua mbele yake. Ndio maana ni mbele ya Mungu unahitaji kuinama, lakini mbele ya maadui zako unahitaji kusimama. Anasema aliye dhaifu aseme yeye ni hodari. Sema hodari. Ila mbele ya Mungu wako hawezi ukasema hodari. Mbele yako utasema Baba nitie nguvu ni washinde maadui zangu, lakini kisha sema mbele ya adui zangu nasema mimi ni hodari. Shangilia kwa ajili ya aliye hai. Keti mwalimu. Anasema fueni majembe yenu. Jembe. Kazi ya jembe ni nini? Naomba mnipe kidogo hii nichore kitu kimoja, sijui kama nitakiweza. Fueni majembe yenu yawe nini? Panga. Fua jembe lako. Ambia jirani yako, fua jembe lako, tengeneza jembe lako, ligeuze liwe panga. Amen, amen, amen. Kwanza kijumla haiwezekani, hawezi ukageuza jembe likawa panga. Hebu jamani, weka kwenye akili kweli. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani katika fikra, ila Mungu anachotaka kukwambia ni kwamba uwezo wa kugeuza kitu kisichoweza kuchukua umbo wa kuwa kile unachotaka upo. Maana yake fanya ugeuze unachotaka wewe kiwe. Haijalishi unauza karanga, lakini tangaza katika karanga, mimi si wa kawaida. Mungu anajua katika 5,000 una uwezo wa kuleta mamilioni. Geuza jembe liwe panga. Jamani, jembe haliwezi likawa panga, yaani ni ngumu. Jamani, uongo? Hivi unaweza kugeuza jembe liko ukubwa huu? Jamani, upanga uko ukubwa huu kweli? Lakini Mungu anakwambia nimekupa uwezo wa kugeuza jembe lako liwe upanga. Nitafanyaje? Sio kazi yako. Wewe fanya, amini na inakuwa. Lugha ya Mungu wako jifunze, ndio hiyo lugha ya baba yako. Kuna watu wasema tumechoka jamani, hiyo hali nimechoka. Hawachoki mbele ya maadui zako hiyo hali. Hali hiyo wanaichokaka mbele ya baba yako. Ukiwa kwenye maombi mwambie Baba nimechoka, Choki. Aliye dhaifu na aseme. Mungu anajua wewe ni dhaifu. Sema sasa, sio kazi yake, ni ya kwako. Wanangu hawajanielewa. Kuwa shujaa si kazi ya Mungu, ni kazi yako, ni maamuzi yako. Hivyo umenielewa? Watu hawajanielewa vizuri. Naona watu hawajanielewa. Sijui niongee kwa Kinyanja hapa cha Zambia watu wanielewe. Napendo. Hali ya kuwa unachotaka si kazi ya Mungu, ni kazi yako. Kuwa kitu fulani si jambo la Mungu, ni la kwako. Aliye dhaifu na aseme. Anasema fua jembe lako liwe panga. Kuna kitu kimoja sijui kina nani, mundu. Mundu. Bwana nisaidie, msinicheke lakini ninajaribu. Sijui ndio hivyo. Si ndio hivyo? Na mkono wa kushikia. Nimeweza kidogo eh? Si ni kidogo sana kweli? Mngenipa hata makofi jamani. Jamani, nimejaribu tu. Nia ni kuwapa watu picha. Ndio hicho ninachotafuta kufanya hapa. Sasa angalia, anasema huu mundu ufanyeje? Ugeuze uwe mkuki. Manake kilichojikunja hivi kinyoshe kiwe hivi. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa? Hivi unanielewa? Hicho kilichojikunja hivi kinyoshe kiwe hivi. Hali ya kunyosha kilichokunjama sio ya Mungu. Nguvu ni ya kwake amekupa. Utendaji wa kunyosha sio wa kwake, wa kwake. Kuna mtu mmoja amenielewa? Kwa hiyo hiki kitu sasa Mungu anasemaje? Wewe nyosha, tengeneza huu mndu uwe ni mkuki. Moja, panga. Kwa hiyo sijui kama nitawezea tena panga kweli. Usinicheke jamani, Bwana Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu, haleluya. Hiki ni kisu cha karazani cha Kimasai hicho. Hapa sehemu ya kushikia. Huu panga umeangalia juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia yangu tu ni kueleza kile kinachotakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii jembe hatari, hii ya Kimasai. Du, hii jembe kweli? Hivyo hivyo. Hii sio jembe kweli jamani. Hiyo sio hiyo. Jamani, hivyo hivyo. Jamani, eleweni hivyo. Geuza jembe liwe panga. Mtu uwe mkuki. Kazi ya jembe ni nini? Kulima. Manake Mungu anakuambiaje? Usilime tena. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kuwa hapa ulilima. Kwa sababu umeshalima, hauna haja ya kulima tena. Unahitaji kugeuza ulicholima, tengeneza kwanza sasa upanga. Silaha moja uliolima nayo itengeneze iwe upanga. Upanga manake vita. Jambo la pili, kazi ya mundu ni nini? Kukata. Moja, majani, magugu, kukata nafaka, ndio kazi ya kukatia hiyo, kufyeka. Sasa Mungu anakwambiaje? Usifyeke tena. Hapa geuza iwe mkuki, maana yake ni silaha, vita. Hivyo umenielewa? Umeelewa kile Mungu anachosema? Umenielewa vizuri? Kwa nini?
Nimeshalima, nimekata majani, nimelima, nimepanda mbegu. Shida haipo hapo. Mungu anaona zaidi. Umelima, umepanda mbegu, subiria, kutakuwa watu kwa ajili ya kuja kuharibu. Tengeneza silaha mapema kwa ajili ya kuzuia, ulinde mazao uliyopanda.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Umetoa sadaka kwa ajili ya ndoa yako, watoto wako, hapo umepanda. Hapo umepanda, ila kuna baki kitu kimoja, kupanda hakutoshi. Unahitaji kuweka ulinzi wa vilivyovipanda. Kwa hiyo unahitaji kujifunza. Kwa hiyo hautaweka na kitu kingine, kile kile ulichotumia, geuza mfumo. Geuza mfumo. Kama utapanda kwa maombi, kwa sababu maombi ni kupanda. Ukiomba, Baba, kwa jina la Yesu ninabariki watoto wangu, unapanda maombi. Utakapopanda uwe na uhakika yatachipuka. Yakishachipuka, na mali popote palipo mbegu, popote palipo kilichochepuka, watu maadui watakuja, wadudu watakuja kwa ajili ya kushambulia kilichotoka. Adui yako atakuja kwa ajili ya kuja kula. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa, kwa ajili ya kuja kula. Ndege wanakula kitu gani? Wanapanda? Ndege hawapandi. Wanakulaje? Kile kile mnacho, kile kile unacho. Anamwangalia, amechukua mahindi yake ameanika pale nje. Ndege watakuja, watakula mahindi yako, watachukua miogo yako. Ulichokifanya wewe ndicho hicho hicho watakuja ukichukua. Hivyo mtu mmoja amenyelewa. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Ndio maana ndani ya mwisho wa mwezi tulionao tutaombea roho ya mauti, kukataa mtu kula juu ya kichwa chako. Ndio kitu kilichotokea na yule jamaa ambaye aliyokuwa katika gereza la Yusufu. Ndege walikuja kula katika kichwa chake. Tutakataa roho ya mauti mwisho wa mwezi huu. Au uwe na magonjwa, uwe na nini, Mungu atakuokoa. Hakuna roho itakula juu ya kichwa chako. Haleluya. Okay, angalia. Kwa hiyo jembe limekuwa upanga, mundu umekuwa ni mkuki. Maana niko tayari kupiga vita. Unapiga vita kwa nini? Kulinda ulivyovipanda. Nyimbo iliyo bora 2 mstari wa 15. Mwimbo ulio bora. Kwa nini unahitaji kupiga vita? Study. Haleluya. Cantique des Cantiques, chapitre 2 verset 15. Kwa nini unahitaji kupiga vita? Anahitaji ulinde. Kwa nini unahitaji kulinda? Kwa nini unahitaji kulinda? Amen. Mtu mmoja asome kwa haraka jamani.
Wimbo ulio bora mstari wa 10.
2:15.
Tukamate mbweha,
Kamata mbweha.
wale mbweha wadogo
Wale mbweha wadogo
waiharibiwa mizabibu,
wanayoharibu mizabibu,
maana mizabibu yenu yachanua.
maana mizabibu yenu imechanua. Unaweza ukaketi. Keti kwa jina la Yesu. Hawa mbweha wadogo hawaji wakati ambapo mizabibu yako umeipanda, wanasubiria inapochanua, ndipo mbweha wanaingia, ndipo wachawi wanaingia, wanakuacha. Unapoomba, Baba nahitaji mume Bwana, anapoonekana mume wamekuacha, anakuwa na nia wamekuacha. Barua ikiingia tu ndani tu, kasheshe inaanza, kwa sababu wameona kuna kitu kinataka kuchanua, kuna kitu kinataka kutoka. Anasema kamateni mbweha wadogo, kwa sababu wanakuja kuharibu vitu vilivyoanza kuchanua. Na unaposema kuchanua, chochote kinachochanua kinakuwa na harufu nzuri. Hata kama miti hiyo ikichanua, harufu ya pale kwenye mti unabadilikaka, unakuwa ni mzuri. Utakwambia, oh, mtu unataka kutoa matunda, kwa sababu harufu inakuwa njema. Hiyo harufu njema, mapepo yatasogea, kuzimu kutainuka, kwa sababu hawataki ule matunda. Ndio maana Mungu amekwambia unapopanda mwanangu, baadaye tengeneza upanga. Jambo la pili, tengeneza mkuki. Watakuja kwa ajili ya kuharibu. Mbweha watakuja. Hawa watoto Yesu, nimepandishiwa kidogo na hela kamshahara kazini. Unaanza kufurahia furahia, baadaye utakaja kuja kukipata mpaka unaanza kujutia. Maisha yanaharibika. Kwa nini? Kuna watu Mungu anataka waombaji wataomba pia wajue kulinda maombi yao. Unachokiomba ni mbegu unapanda, sadaka unayotoa ni mbegu unapanda. Wagalatia 6 mstari wa 6 mpaka 12. Galatia 6:12 anasema, na mwanafunzi agawe na mkufunzi wake kila kitu. Ila anasemaje? Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tunapanda nini? Matendo. Sema matendo. Siandike kwa ajili ya mtu. Tunapanda matendo. Tunapowasaidia watu unapanda. Unawapa yatima unapanda. Unapowapa watu chakula unapanda. Kila kitu unachofanya unapanda. Unapoomba unapanda. Umetoa pesa yako kwa ajili ya bati unapanda. Kila kitu unachokifanya unapanda. Unatembelea watu unapanda. Chochote kizuri unafanya unapanda. Ila sasa ukipanda uwe makini kubadilisha sasa kifua chako cha kupanda kiwe kifua cha vita. Kuna watu wanabakia hapo tu, nimempa Mungu sana, nimemtolea Mungu sana. Anatoa lakini hana nguvu ya maombi. Anatoa haji kwenye maombi. Utapoteza, utaanza kunungunika kila siku, Mungu anioni. Hapana, Mungu anakuona. Ndio maana asubuhi ya leo Mungu amesema geuza jembe lako liwe upanga, ili ulinde ulichokipanda, ili ulinde ulichokipanda. Ndio maana kuna watu baada ya kupanda, unaweza ukapanda kabisa kanisani, ukapanda, ukafanya kazi nzuri sana kanisa. Shetani anapokuangalia tu anakugonga kidogo ili uhame kanisa. Naama na wacha na kanisa lao. Sikiliza, haujama umeacha kanisa, umeacha mazao yako. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Ila sasa kuna tofauti kati ya mtu anasema hapana, nimeamua leo sasa hivi kwanza kusali sehemu fulani kwa hiari yako, pakiwa na amani na upendo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umepanda katika shamba. Lakini mtu asikuondoe eti kwa sababu ya mtu fulani umetoka. No, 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 no. Kwa sababu shetani nia yake ni kukupiga. Na pia jua udongo uliopanda ni udongo gani. Hawapandi tu katika udongo wote. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo. Unachokifanya ni tabia, matendo mazuri ageuze pia yawe silaha. Hicho ndicho Ezekiel alichokifanya. Alifanya matendo mazuri. Wakati roho ya mauti imesogelea kwake, akatumia matendo yake mazuri kupiga vita na kushinda roho ya mauti. Alichosema, Mungu kumbuka matendo yangu mazuri. Mungu kumbuka sadaka yangu niliyotoa. Kwa nini unataka kuniua? Mbona bado sipo tayari kufa? Alichokifanya yalikuwa ni silaha aliyotumia iliyopinga mauti yaliyokuwa mbele yake, na moja kwa moja alishinda Ezekiel, akaongezewa miaka 15. Kwa sababu kila alichokifanya alikitumia pia kwa namna hiyo. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Tumeelewana vizuri katika hili? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Mundu pia ni kwa ajili ya hiyo. Ukigeuza kuwa mshale, kuwa silaha, mkuki. Mkuki kazi yake kubwa inakalaka ni kuchoma. Kuchoma. Mkuki ulitumika kwa ajili ya kumchoma Kristo katika ubavu wake. Nitachukua tu mfano huu. Walipomchoma kwenye ubavu, maji na damu vilitoka. Kama kuna mkuki, Mungu anataka kukwambia kuna vitu viko kwa mtu vinahitaji vitoke. Ili kuvitoa unahitaji kutumia mkuki. Kuna roho zimemeza vitu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kuna roho zimefanyaje? Zimemeza vitu. Inahitaji uchome.
Kuchoma maana yake nini? Unahitaji kutumia imani yako na kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayoishi na kitu chako na afya yako wala na kitu chochote. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa vizuri? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Nitakupa mfano mmoja utakayofanya tuombe kwa vitu viwili. Tusome kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 6. Angalieni namna ambavyo matendo mazuri yaligeuka kuwa upanga. Mtu mmoja anasema amen. Angalia Waamuzi 6. Oh, haleluya. Hivi wapendaji wa neno wepo hapa katikati yetu. Waamuzi 6:19 hadi 21. Juges chapitre 6 19 21. Waamuzi 6:19. Msomaji, baadaye utasoma Waamuzi 7:9-15. Na hapo ndipo tutakapofanya maombi yetu.
Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 19. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa
Ndiyo. Shika vizuri, na mikate isiyotiwa
chachu na efa ya unga, akaitia ile nyama
Subiri. Mikate inatokana na nini jamani? Unga unatokana na
ngano
Twende.
ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate.
Ndiyo.
Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
Tusome mstari wa sura ya 7 sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo Yesu. Ambia jirani yako utabadilisha mkate uwe upanga. Sema vizuri, mtikise jirani yako, mwambie jirani wewe, utabadilisha mkate leo uwe upanga. Mtikise vizuri na huyo jirani hapo, jirani. Jirani yeye. Jirani yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona, kwa hiyo Gideon ametoa mikate, mikate imetokana na unga, imetokana na ngano, manake ni jambo la shambani. Endelea.
Waamuzi 7 kuanzia mstari wa 9.
Haraka haraka mwalimu.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanaoyasema, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu.
Itatiwa nguvu. Amen. Tuendelee.
Ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura
Ndipo akashuka pamoja. Twende mama.
mtumishi wake hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki
Umesikia mataifa Midian, Amaleki na wana wa mashariki, taifa tatu kubwa zinakuja kugombana mtu mmoja, lakini utaona mkate una uwezo wa kuwa upanga.
walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi.
Manake hauwezi wakahesabika.
Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenzie ndoto.
Na huyu mtu akaota ndoto akasema, mimi jamani nimeota ndoto,
Akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani,
kuna mkate wa shairi, kuna mkate umeanguka. Ule mkate Gideon aliutoa ulikuliwa na nani? Nani aliyokula ule mkate?
ukafika hata hema moja,
Ukafika mpaka hema moja,
ukaipiga hata ikaanguka,
ukapiga hiyo hema ikaanguka. Tafsiri.
nao ukaipindua hata ikalala chini.
Mwenzake akamjibu akasema,
Akasema
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon. Shangilia kwa ajili ya Yesu kwanza. Endelea, endelea.
mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake.
Katika mkono wake unaweza kukaa. Biblia inasema Gideon akarudi na nguvu. Kwa nini? Kile mkate, tendo jema aliyolifanya, mkate wake aliyoleta, mkate wa shairi aliyokuwa ameleta kwa yule malaika, malaika akachukua fimbo yake akagusa kwenye mwamba, mwamba ukatoa moshi, mkate na mchuzi wote vikaungua. Manake Mungu wa mbingu alipokea tendo lake jema, kwa sababu Mungu hakumwomba Gideoni sadaka. Nataka unielewe vizuri, kitu kinachoweza kikabadilisha mkate kuwa upanga si kitu ambacho umeombwa, ni kitu ambacho umetoa kwa hiari. Kuna tofauti na nikisema jamani, nani ataleta hapo 20,000 ili tununue bati? Hiyo kuna nguvu, ila kuna nguvu kwa yule aliyosema nitanunua bati na nitaileta kanisani. Hiyo alichokifanya yeye ni kigumu bora chenye uwezo mkubwa, kwa sababu Mungu hakuhitaji. Yeye ndo amefanya Mungu awe mwenye uhitaji wakati ule. Mungu alikuwa ana njaa. Gideoni ndo anamwambia haijalishi umeshiba utakula tu, haijalishi umeshiba utakula tu. Watoaji wa hiari si watu wa kawaida. Ndio maana mwanangu, usitamani usukumwe katika kutenda mema. Tamani ufanye kutoka ndani ya moyo, kwa sababu unachokifanya kwa hiari kitakuwa silaha kwa ajili ya maadui zako. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu akala mkate Matthew, ule mkate ukatoka mbinguni. Mungu akatapika mkate, ule mkate ukatoka mbinguni ukaanguka kwenye kambi ya watu wa Midian. Ukaanza, hebu jamani fikirie, mkate jamani unaweza ukaangusha kabisa hema. Tuweke katika hali ya kawaida. Jamani mkate. Jamani, tena mkate huu wa shairi manake ni kama chapati. Uko mviringo hivi. Hivi. Jamani hata nyinyi jamani, mkate unaangusha hema. Mkate katika hali ya kawaida haingii. Jamani hata kama ule mkate umeupiga nao, ukanipiga hapa siwezi kutoka damu hata siku moja. Haiwezekani. Lakini kwa Mungu, badilisha jembe lako liwe upanga. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana, kwa sababu umekifanya kwa hiari. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Angalia, Mungu akala mkate. Baada ya usiku ule, Gideoni, Mungu anamwambia nenda kwenye kambi ya maadui zako, nataka nikupe habari, usikilize kwa ulichokifanya sio cha bure, haujatenda bure, umetenda kwa faida yako wewe mwenyewe. Biblia inasema mmoja akasema, nimeota mkate umepiga kwenye hema, hema imeanguka mpaka ikalala chini. Ule akasema hapana. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sema nakataa, sema nakataa, sema tena nakataa, sema jioni, mchana mwa leo, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sitakula kila pando ambalo mimi nilipanda ndani ya maisha ya mtu lililokuwa bora, lakini wao wamerudisha matunda ya uovu. Nakataa matunda yao. Sema sitayala, sema sitayala, sema navua magonjwa, navua shida kuanzia sasa. Sema navua, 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 vua, sema navua, sema navua, sema navua, sema navua. Napendo, eka mkono kwenye tumbo la ule dada. Sema navua, sema navua, sema navua, sema navua, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa kila mbegu ya giza juu ya maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sasa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haya. Mwacheni. Mwacheni. Achia. Achieni maisha yake. Maisha yake. Maisha yake. Maisha ya mahusiano, maisha ya ndoa yaliyokuwa yameibiwa. Haya. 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 Kila majini na mapepo yaliyokuwa yakizuia maisha yako sasa hivi inaanza kuwaka moto. Waka moto. Waka moto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya. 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 Nguvu. Nguvu ya Mungu itembee juu yako. Itembee. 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 Kila uchawi uliokuwa umekanyaga, kila uchawi uliokuwa umefunika juu yako, waanze kuharibika. Haribika. Haribika. Kuanzia utosini mpaka unyayoni. Alianza kuharibika. Uanze kuharibika. Haribikeni sasa. Waanze kuharibika sasa. Waanze kuharibika mpaka kwenye kiuno, waanze kuharibika katika jina la Yesu. Waanze kuharibika. Waharibike. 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 Haribika kwa jina la Yesu. Pando lote baya katika maisha yake haribike. Kila pando la kutokuolewa lililokuwa limepandwa ninalikata sasa hivi, laanza kukatika, likatike kwenye sura yake.
Hebu acha bwana, mbona kiranga hivyo mwanaume?
Mwanaume tena ashikolo mageni au nipendi mimi, ndio nakupenda mimi, hata mimi mwenyewe sikupendi na mimi nakuchukia. Kwenye sura yake moto uanze kuwaka katika jina la Yesu. Achieni maisha yake, achieni maisha yake, mwachie aolewe kwa jina la Yesu. Aolewe huyu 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 kwa jina la Yesu. Ninatangaza mizimu iliyokuwa inasimama mbele yake kwa ajili ya kumzuia, mapepo yaliyotumwa ili kumzuia, yaliyomshinda mama yake hayatamshinda huyu kwa jina la Yesu. Ninaagiza kwa damu ya Mwana Kondoo, fire, moto, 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 ale moto moja, kila mmoja aliyokuwa anasimama mbele yake kwa ajili ya kuzuia maisha yake na kuwafukuza wanaume wote wanaosimama mbele yake katika ulimwengu wa roho, ninaagiza haya, haya, pelekeni pale mbele na kifungua kibali hicho katika jina la Yesu. Okay, hebu nyosha mkono wako. Huyu bado, huyu bado, tena bado kabisa.
Mikono yako juu. Sema mchana mwa leo. Sema mchana mwa leo. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kilichokuwa ni mbegu ya giza katika maisha yangu ninakizambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Roho wa Bwana jaza maisha yangu. Sema Roho wa Bwana jaza maisha yangu. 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 Sema Roho wa Bwana jaza maisha yangu.
Jaza maisha yangu, jaza maisha yangu, nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana.
Jaza maisha yangu. Nijaze Bwana. Nijaze Bwana. Nijaze Bwana. Mchana mwa leo nahitaji Bwana lugha mpya ifunguke ndani yangu.
Mchana wa leo nahitaji Bwana lugha mpya ifunguke ndani yangu, ifunguke ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ifunguke ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema lugha mpya, lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya Roho Mtakatifu ifunguke ndani yangu kwa jina la Yesu.
Lugha mpya, lugha ya Mtakatifu, lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya Roho Mtakatifu ifunguke ndani yangu kwa jina la Yesu.
Katikati yetu kama kuna mtu anahitaji kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anahitaji kuokoka, anyoshe mkono wake juu mahali ambapo alipo. Wow, wow, Mama Sese. Oh. Hebu shangilia kwa ajili ya mama huyu. Haleluya, shangilia kwa ajili yake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni hatua kubwa. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kabla sijaendelea, karibu, karibu Mama Sese, njoo. Siku ya leo Mama Sese manake anaamua kuacha dini ya baba na mama, manake dini ya Kiislamu, na kuwa Mkristo rasmi.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga magoti. Haleluya. Baada sijui ya mwaka mzima, leo imempendeza Mungu. Wow, hebu tushangilie kwa ajili ya Yesu. Hebu weka mic hapo Mama Sese. Mama Sese, upo tayari kabisa kabisa kuachana na Uislamu na kumfuata Yesu kabisa? Shangilieni jamani. Oh, tushangilie kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Mshikie mic Naomi. Nyosha mikono yako Mama Sese. Sema, e Bwana Yesu. Taja jina lako. We ni nani? Mimi Mwanahamisi. Siku ya leo nakuja mbele yako kwa hiari yangu. E Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu, ulikuja duniani na siku ya tatu ulifufuka, ulikufa na ukafufuka. Ninaamini ya kwamba Yesu alikufa naye alifufuka siku ya tatu. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha watenda dhambi, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa sababu najua ya kwamba wewe Yesu ni njia ya kwenda kwa Mungu Baba. Asante Bwana Yesu kwa kusamea dhambi zangu, kwa kufuta dhambi zangu, kwa kunitakasa na kuniweka huru kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe siku ya leo unaingia ndani yangu. Fanya makao Baba mpaka siku yangu ya mwisho katika dunia hii kwa jina la Yesu. Nitie nguvu ya kushinda mabaya yote kwa damu ya Yesu. Amina. Mungu Baba, asante kwa ajili ya Mwanahamisi kwa hiari yake baada ya mwaka na zaidi. Mama huyu, hii ni kinga. Mpeni mic jamani. Jamani, hebu angalieni, hii ni kinga eti. Geuka mama nani geuka? Mama Brighton eh? Eti walimupa hiyo kinga. Humu ndani kuna vitu gani jamani? Hata hujui. Kwa hiyo walikwambia umvalishe tu. Kwa hiyo kinga maana yake wachawi hawatamloga. Au
Waliniambia wale watu wanaomchezea wakija hawataweza.
Wale watu wanayomchezea mtoto wakija wataweza. Ile sasa wakija walimuweza wajamuweza.
Walimweza, ndio maana tulikuja hapa kanisani.
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Maana yake uchawi wake haujafanya chochote. Leta nyingine. Hii.
Hiyo sijui mimi waliniambia tumlete hapa tumvishe hii, kwa hiyo sijui ni ya nini.
Kwa hiyo wamekupa dawa ambayo na wewe haujui maana yake.
Japo wao waliniambia hiyo na hii inafanya kazi moja. Hii walimvisha kiunoni.
Ashukuru maji jamani. Lakini hamna kitu chochote. Yesu ana nguvu. Taja maneno haya, sema Bwana Yesu, nakabidhi uchawi wote na uganga niliyokuwa nimepewa kwa ajili ya kuvalisha mwanangu katika jina la Yesu.
Uchawi wote na uganga nilikuwa nimepewa kwa ajili ya kuvalisha mwanangu kwa jina la Yesu.
Nahitaji Bwana Yesu, wewe peke yako uendelee kumponya mtoto wangu.
Nahitaji Bwana wewe peke yako uendelee kuponya mtoto wangu, ndio maana namkabidhi kwenye madhabahu yako, madhabahu ya msalaba.
Ndio maana namkabidhi kwenye madhabahu yako, madhabahu ya msalaba. Yesu Kristo, saidia mwanangu kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, saidia mwanangu kwa jina la Yesu.
Nimeokoka na kupenda, nitetee Bwana na mtoto wangu kwa jina la Yesu.
Nimeokoka na kupenda, nitetee Bwana na mtoto wangu kwa jina la Yesu.
Amen. Baba, mama muombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo
Tuinamishe vichwa vyetu chini wakati mama anaomba hapo.
tunamleta mtoto huyu
Jina la Yesu.
Brighton, tunamleta katika hii madhabahu takatifu.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu, hii madhabahu ndio itakuwa madhabahu ya kumbeba mtoto huyu, maana Mungu wa madhabahu atapigana upande wake.
Amen.
Ni kweli walimvalisha mizigo mizito ambayo haikuweza kumsaidia. Ni kweli waganga walisema mengi juu ya mtoto, lakini haikuwezekana.
Ndiyo.
Lakini Bwana, tazama, umesema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yes. Yes.
Mtoto huyu tunampumzisha kwenye hii madhabahu ya Jerusalem Apostolic City.
Amen. Amen.
Kuhani wa madhabahu John Lumbai ndiye atakuwa baba yake wa imani katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuanzia sasa hivi, we mtoto, tunakukabidhi kwenye hii madhabahu.
Amen.
Yeyote atakayegusa maisha yako amegusa mboni ya jicho la Mungu, na Mungu atapigana upande wako siku zote za maisha yako, na adui zako wote watakaokusanyana, Bwana hajawatuma wakusanyana juu yako.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Wote watakaokusanyana juu yako, ninaamuru kuanzia sasa waanguke kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Upanga wa Bwana utembee shingoni mwao. Baba, tunamweka wakfu Brighton mikononi mwako mbele ya madhabahu takatifu. Malaika wa Bwana amlinde siku zote za maisha yake, akawe na afya njema, ukamlinde na maadui zote wa maisha yake, wasisimame siku zote kuanzia sasa na hata milele.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana, ukamfanye kuwa chombo chako, ukamfanye kuwa upanga wako, akutumikie siku zote za maisha yako, maisha yake, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Mungu akubariki. Hapo mwanzo nilijua Mungu anatenda, sababu najua kati kumbe nilizani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya birthday yake. Nabariki mwaka ulioongeza katika jina la Yesu. Amen. Barikiwa sana. Mungu akubariki eh? Heri ya mwaka mpya mzuri tena. Simama juu, simama tayari. Hapo mwanzo nili Mungu anafanya, sababu najua kuna nguvu ya kuleta watoto madhabahuni eh? Kumbe